Back to business. Kuna hii statement ambayo kwenye mitandao imekuwa ina trend ya kusema watu fanyeni kazi, msio mnalalamika. Unaona? Kila uongozi ukija mnapiga makelele, mnaona kama uongozi haufanyi kazi ile inapasha kufanyiwa. Yeah. So you always complaining about every regime change, you still complaining. Yeah, malalamiko lazima yawepo, kwa sababu kwenye mfumo ambao tumejiwekea, mfumo huu wa kuendesha serikali kwa kuchagua watu, inabidi uchague watu ambao wanaweza wakaangalia kwamba changamoto ya ujumla, ha? Ama the public changamoto ni matatizo gani ambayo inakumba raia. Ukiwa hapa Marekani au zile nchi ambazo zimeendelea, hata nchi za Kiafrika, kuna mambo ambayo mtu mmoja mmoja huwezi fanya, ha? Kama kutengeneza barabara, kutengeneza miundombinu, kuwe na airport nzuri, muwe na reli ya kuaminika, muwe na huduma ya afya, ya maji, elimu. Yaani ukienda kwenye kila sekta, iwe sekta ya afya, iwe sekta ya elimu, iwe sekta ya uchukuzi, inabidi serikali ielekeze nguvu ili zile pesa ambazo ziko nakusanishwa, kodi za watu, mapato ya nchi, iwe ya maliasili, iwe kodi ya mtu mmoja mmoja, wafanyabiashara, iwe kodi ya wafanyakazi, as long as serikali iko nakusanya mapato, inabidi ielekeze hizo pesa ili sasa ziweze kuleta unafuu wa wananchi. Kwa mfano hapa Marekani unaweza fanya kazi miezi 3-4, ukatafuta kagari kako ka dola 4,000, 5,000, 6,000, ukaanza endesha. Haina sema kwamba huyu mtu ambaye yuko hapa Marekani amefanya kazi ngumu sana. No, ni mfumo umewekwa. Serikali ya Marekani iko na viwanda. Kwa hiyo wanasema kila mtu mwenye kufanya kazi iko na uwezo wa kibajeti pesa zake vizuri, iko na uwezo wa kupata ako gari, iko na uwezo wa kupata kitu ambacho anakihitaji, iko na uwezo wa kupanda ndege aende state yote ambayo anataka, kwa sababu ndege hapa zinaanzia dola 50, dola 70, dola 100, 150, 200, 300. Unaona? Kama zile sehemu za ambalo watu kwa mfano New York unaenda California, Los Angeles, wherever, ama San Diego, ama San Francisco, hiyo ndio za ugharimu huko pesa nyingi. Lakini hizi between states, hizi border states, wewe ni ukitaka kuchukua ndege haita ugharimu pesa nyingi sana. Hiyo ni mfumo serikali ameuleta ili sasa mfanyakazi yoyote, iwe ni mkulima, iwe ni mfanyakazi wa kawaida wa viwandani, uwe ni wewe unatembezaga gari Uber, ride share, uweze kuaccess hizo huduma za kijamii. Sasa kwa nchi zetu za Kiafrika iko ngumu. Unaweza fanya kazi, unaweza kuwa kwa mlimaji wa kawaida, kutoka tu hapo kijijini kwenu uende capital city, hiyo inakuwa ni tatizo. Hizo pesa huna, haujui utafikiria wapi, budget yako sio nzuri. Unaona? Kwa hiyo hiyo huwezi tu kumlaumu mwananchi kwamba huyu mwananchi hafanyi kazi, huyu mwananchi hajielewi. No. Serikali kama kikundi cha watu inabidi tuje pamoja, tuweke mikakati yetu pamoja kwamba we have to make sure maisha ya wananchi inakuwa na unafuu. Ha? Maisha ya wananchi inaboreshwa.
Kwa hiyo sio mpango wangu binafsi, ni mpango wa sisi wote ambao tumesema acha tuchague viongozi ambao watakuwa na maono, watakuwa na hari ya kufanya kazi, hari ya kupunguza umaskini. Kwa hiyo kufanya kazi ndio utafanya kazi. Sasa hizo kazi ambazo uko unafanya, pesa ambayo unapata, uko na uwezo wa kupata hizo huduma za msingi. Kwa mfano unatumika mwezi mmoja, miezi miwili, uwe kama ni machinga, uwe kama ni mfanyabiashara mdogo mdogo, uwe mama ntilie, Yaani biashara kwanza ambazo Afrika tunazifanya sio biashara ambayo sio rasmi, unaona. Ni kwa sababu gani hatujajiwekea utaratibu wa kusema kwamba kila mfanyakazi eko na uwezo wa kufanya kazi na akatafuta huduma za msingi akazipata? Haina masuala tu ya kusema oh, vijana mfanyi kazi. No, ni serikali ambayo inakusanyisha mapato, inaweka miundombinu na mazingira rafiki ya kuwezesha kila mwananchi akifanya kazi awe na access ya hizo huduma, Awe na access ya afya, awe na access ya transportation. Ha? Utakuta miji mingi ya Afrika inakumbwa, mtu unaweza kuwa uko na pesa zako lakini usafiri hamna, ama usafiri ukiwepo mko mnagombania kupanda hiyo usafiri, iwe ni daladala, iwe ni basi za kawaida. Kwa hiyo serikali kama serikali, kama kigundi cha watu ambao wamepewa uongozi, wamepewa mamlaka, inabidi wajikite kujua kwamba hey, tuko na majukumu ya kuhakikisha kwamba mazingira ya ufanyaji kazi, mazingira ya kuhudumia watu yanaboreshwa. Kwa hiyo sio tu lawama ya wananchi moja kwa moja, ndio kutakuwa wale ambao wamefanya kazi wakafanikiwa, wakakuwa na mafanikio, wanakuwa na uwezo sasa wa kujihudumia, ako na uwezo wa kununua gari ya pesa zote ambazo anataka, eko na uwezo wa kwenda sehemu zote ambako anataka kwenda. Ni kwa sababu gani? Huyo amekuwa financial stable, Amekuwa na pesa ambayo inaweza muwezesha yeye kufanya mambo mengi. Lakini kwa zile nchi ambazo zimeendelea, mwananchi wa kawaida kabisa yuko na uwezo wa kusafiri kote ambako anataka asafiri kwenye nchi yake, na pesa za kusafiri ni nafuu. Sio pesa kwamba utakuwa uanze kuumisha kichwa, hamna. Hapa Marekani ukiwa na income kwa mfano ya $500 kwa wiki, hiyo $500 uko na uwezo wa kubook ticket na kwenda California. Uko na uwezo wa kusema hii $500 acha nifanye ka vacation hapa Missouri, ama hii $500 acha na mimi nijibambe somewhere hapa, unafanya hiyo. Lakini kwetu Afrika, mwambie mkulima ama mfanyakazi ama mwalimu ama nesi kwa hizi hospital za serikali kwamba pesa yako ya wiki moja uende kwa mfano kama ni Zanzibar ama uende Kitwe uenjoy. Haitawezekana kwa sababu hizo pesa ni ndogo, zitagharimu mambo mengi ambazo hauna nazo. Kwa hiyo ndio inatakiwa kila mwananchi afanye kazi, lakini serikali iko na majukumu ya kuhakikisha uwezeshwaji wa wananchi na huduma ziwafikie. Kuna mambo ambayo mwananchi mmoja mmoja hawezi fanya, inabidi serikali na sekta binafsi, the private sector, wanakaa pamoja, wanasema acha tuhudumie hizi huduma ili kila mwananchi awe na access na hizi huduma. Ndio hizo ambazo ziko zinaleta changamoto especially nchi zetu za Kiafrika, unaona. Kwa hiyo sisi kama wananchi inabidi tuelewe kwamba serikali iko na majukumu ya kuhakikisha mazingira Ya ufanyaji kazi ya watu wote inakuwa iko rafiki kwa kila mtu. Naona? Kwa sababu wale ambao wamefanikiwa wametoka huko kwenye umaskini wanakuwa na laumu hao watu wengine kwamba wafanya kazi. No, kila mtu anafanya kazi. Lakini mazingira kama haiwezeshi, watu lazima watasema kwamba mazingira haiwezeshi. Kwa hiyo ndo hayo kwa siku ya leo. I love you guys. Subscribe, gonga kengele hapo, ni follow. Kama kutakuwa questions mimi tazijibu. Lakini serikali zetu za Kiafrika, leo Afrika ijikite kwenye kutatua changamoto za jumla. Zile public challenges ndizo zile zinatakiwa serikali zitatue. Kama ni barabara zifikie watu wote, kama ni huduma ya afya ifikie watu wote, kama ni huduma ya elimu ifikie watu wote, kama ni kilimo, hasa kilimo, watu walime mazao ambayo wataitumia, sio mazao ambayo hawaitumii. Kwa hiyo ndio hivyo. I love you guys. Start.